Jina la Yesu alikubadilishi nyakati, ila linachofanya linakuposition mahali ambapo utapita zile nyakati kwa nguvu na ushindi mkubwa. So kilichomfanya Yesu pite season yake ngumu haikuwa tu nguvu ya jina lilopewa. Maombi ya Yesu yanatueleza nini kifanyike nyakati zako ngumu. Number one, the man went to pray. Angalia content ya maombi. Mungu niambie kwa neno la mtumishi wako ya kwamba nitakuwa mkubwa sana. Ukubwa uliotamkiwa madhabahuni hauondoi vipindi. Nimekwambia you will be very great, you will shine, utang'aa sana, watu watakutafuta sana, lakini maneno niliyokuambia hayataondoa majira magumu. Mimi sikudanganye, mimi sio mchungaji ambaye nataka ufurahi tu. Nataka ufurahi ukiwa unaijua kweli kwamba pastor ameniambia wazi I will be great, nitakuwa mtu wa maana sana kwenye nchi, lakini vipindi haviondoki. I'm not here to lie to you that it will always be smooth. No, I'm telling you, you will be safe in the time of trouble. Sikwambii itakuwa tu nyepesi, nitakwambia hivi, ikiwa ngumu utakuwa salama. Nilichokwambia una uwezo wa kutembea juu ya maji, ila sijakwambia mawimbi yakitokea ufanyeje. Bwana, kama ni wewe niambie nije. Petro anamwambia kama ni wewe niambie. Bwana akamwambia njoo. Amekuita juu ya maji, ila hajakuelezea mawimbi yakoje. Biblia inasema alipoyaona mawimbi akalisahau lile neno, akaanza kuzama. Swala la kuzama Yesu hakulielezea, ila alimwambia njoo. Kwani Petro alikuwa anawaza nini? Ni nature ya bahari kuwa na mawimbi. So wewe ukiwa unatembea baharini, Petro unategemea kitu gani? Kwamba itakaa smooth masaa yote? Water will never set, water will never be concrete. Yakobo wakati anaachilia laana ya Rubeni alimwambia you are unstable as water, so you shall not be great. Alimwambia umevuka mpaka kama maji, kwa hiyo usiwe na ukuu. Maana yake nini? Msikilize baba anasema you are unstable as water. Maana yake nini? Water is unstable. So I'm calling you to walk in unstable situation. So be sure my dear, seasons are coming where this water will rage. Wakati unakuja ambapo haya maji yataacha kukaa kawaida. Nini kinanipa kupenya mawimbi yanapokuja? I should always know kilichonifanyaga nisimame mara ya kwanza ni nini? Kilichonikalisha juu ya haya maji ni kwa sababu water is not concrete. Haikuwa barafu ile. Bwana, kama ni wewe niambie nije. Nitakuja. Alikwenda, si ndio? Mawimbi aliacha kutendea. Mawimbi hayazuiliki, ila uwe na uhakika kilichokuita baharini kina uwezo wa kukutunza katikati ya bahari. Never lose the focus.